Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na mchakato wa klabu ya soka ya Simba kuweza kumtafuta kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya Roberto Oliveira ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba siku ya jana waliweza kufanya kikao kizito kwa ajili ya kuweza kuyachambua majina ya makocha watatu ambao kwa upande mwingine waliweza kupendekezwa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba. Hapa tukienda kumwongelea Steven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji ambaye pia alishia kukinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bila kumsahau Mohamed Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, naye pia ni miongoni mwa makocha ambao Simba waliweza kuwapendekeza. Lakini kocha mwingine ni Abdelhak Benchikha, kocha wa USM Alger, raia wa Algeria. Kwa hiyo majina haya matatu siku ya jana mabosi wa klabu ya soka ya Simba walikuwa wakiyapitia, kwa sababu wote waliweza kutuma CV zao kwa ajili ya kuomba mchakato wa kuifundisha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa ifahamike kwa upande mwingine, taarifa ambayo kwa sasa imeweza kujiri ni kwamba klabu ya soka ya Simba waliweza kulipitisha jina la Abdelhak Benchikha, kocha huyu raia wa Morocco, raia wa Algeria ambaye amefanya mambo makubwa katika soka la bara la Afrika akiwa na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ambapo tunashuhudia aliweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho kwa kuifunga Yanga Sports Club, na bila kusahau tunashuhudia aliweza kutoa ubingwa wa African Super Cup kwa kuifunga Al Ahly ya nchini Misri. Sasa mabosi wa Simba waliweza kuvutiwa na CV ya kocha huyu, lakini kocha huyu ameweza kuomba mshahara mkubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, yani anataka alipwe zaidi ya milioni 50 kwa mwezi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, jambo ambalo linaonekana gumu kuwa gumu kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba wao katika historia yao inaonyesha kwamba hawajai kuwa na kocha ambaye anapokea mshahara mkubwa kama huu ambao Benchikha ameweza kuomba. Kwa hiyo tunashuhudia kwa mwaka inakadiriwa atapokea zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wameweza kujiuliza kama timu haina hela, je, ni nani ambaye atamlipa kocha huyu Abdelhak Benchikha? Sasa kutoka taarifa ambayo tumeweza kuinasa siku ya leo kuhusiana na issue hii, ngoja tukujuze taarifa hii. Taarifa hii inasema hivi: nyota wa Simba ambao wapo timu za taifa wanaendelea kujifua kambini Mo Simba Arena Bunju, Dar es Salaam, kujiandaa na mechi ya kwanza ya kundi C ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, huku mabosi wao jana wakiitana na kujifungia jijini humo kwa saa kadhaa kudiskasi mambo yanayoendelea hususan na mchezo huo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, na bila kusahau swala la kocha mpya. Simba itakuwa mwenyeji wa ASEC Jumamosi ijayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huku mabosi wakiendelea kukuna vichwa kusaka kocha mpya kabla ya mchezo huo. Na ifahamike jana waliamua kujifungia ili kujadili kwa kina kupata mwafaka wa kocha gani wamlete kushika mikoba iliyoachwa na Roberto Oliveira Robertinho. Ifahamike Robertinho raia wa Brazil alitimuliwa sambamba na wasaidizi wake Cornel Hetigimana na Ouamani Salemi baada ya kichapo cha mabao 5-1 kutoka kwa watani zao Yanga, mechi ya ligi kuu bara iliyopigwa Novemba 5 kwa Mkapa. Kwa sasa Simba inanolewa na kaimu kocha mkuu Daniel Cadena aliyekuwa akiwanoa makipa chini ya Robertinho akisaidia nyota wa zamani wa timu hiyo Selemani Matola, na tayari kulikuwa na majina matatu ya mwisho mezani kwa vigogo akiwemo Steven Vandenbroeck, Nasreddine Nabi na Abdelhak Benchikha. Steven na Nabi wameshapigwa panga kutokana na sababu mbalimbali, huku Benchikha naye akiwa kwenye hatihati kutokana na dau alotaka kuwayumbisha mabosi wa klabu hiyo. Hata hivyo, hatima ya mwisho juu ya kocha huyo wa zamani wa USM Alger ilikuwa ikijadiliwa jana, na kama wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wataamua kumtema, basi kuna uwezekano Daniel Cadena akaachiwa timu hadi mchakato mpya utakapofanyika. Kwa hiyo tunashuhudia Simba siku ya jana walikuwa wakilidiscuss jina la Abdelhak Benchikha ambaye ameomba mshahara mkubwa. Kwa hiyo kama kocha huyu basi Simba wataona kwamba mshahara anaotaka ni mkubwa, basi wataachana naye, kisha moja kwa moja wataendelea kubaki na Daniel Cadena kama kocha anayekaimu nafasi ya ukocha hapo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Bwana, nenda eneo la comment, ka comment kutokana na mchakato huu wa Simba kumtafuta kocha mpya kuwa unasuasua. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.